Kuna msemo ambao huwa unazunguka sana katika maandiko tofauti tofauti, unasema shida darasa, shida mvumbuzi, shida mwalimu. Wewe unausemaje kwanza?
Ni msemo mzuri kwa sababu unakufanya wewe ufikirie kwamba uraiani kuna vipaji, lakini shida ndo vile unakuja kukuta kwamba watu wanafikiria labda mwalimu ndo anasaidia kitu, kumbe ni akili ya mtu.
Sawa. Bana, mimi natokea hapa Kigamboni upande huu wa pili wa jiji la Dar es Salaam. Brother, unaitwa nani?
Naitwa Omari Mwandala, Omari Muhammad Hussein Mwandala.
Wewe unaishi wapi na mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wa Itigi, mkoa wa Singida, wilaya ya Manyoni. Zamani ile ilikuwa Tabora. Kwa hiyo wamezoea kuniita Mnyamwezi kwa sababu asili yangu ni Mnyamwezi, kabila yangu Mnyamwezi. Kwa hiyo kwetu ni kule kanda za kati.
Umekutana na ndugu yako
Ndio nimekutana na ndugu yangu.
ambaye ni mimi hapa, Ulimola
Awe nelemola na Nsogadu.
Ziamilimo. Sawa. Bana, kitu gani ambacho wewe kilikupeleka mpaka leo hii tumeona umekaa hapa juu ya pikipiki ambayo ilikuwa ya kawaida, lakini wewe mwenyewe kwa fikra zako umeweza kuitengeneza na kuifanya imekuwa kama vile bajaji, si bajaji, yani hivi ilivyo.
Yaani hii kwanza inabidi inaitwa Mwandala au kama utaweza kuita Ndala itapendeza tu. Inaweza kusema kwamba nilisukumwa na msukumo wa aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu alisisitiza sana kazi na yeye alikuwa anafanya vitu vya kujiongeza, kitu ambacho unaweza kufikiria, yani hili aliwezaje kugundua kitu kama hichi? Hivi kweli alikupoona wazo hili mwanzoni? Umeona? Kwa yale mawazo akasema kwa nini na mimi nisifikirie kama yeye, nifanye kitu kingine, basi na mimi nikajiongeza. Lakini la tatu ni swala la corona. Mimi ni kazi yangu ni bodaboda, lakini nikafikiria hivi nikiwapo mimi naendesha pikipiki, mtu kakaa nyuma yangu, yani ananipumulia mimi, mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu, nikipakia kwa siku watu 10 itakuwa salama? Umeona? Nikaona nifanyeje? Kwani siwezi nikafikiria kitu kingine ambacho kinaweza kikaniepusha kidogo na swala hili? Pia ikawa ni moja ya sababu ya msingi ya kuweza kufanya mambo kama haya.
Imekuchukua muda gani kuweza kutengeneza hiki chombo na ulianza na nini? Kwa sababu achana na hii ambayo ilikuwepo, hivi ambavyo vimeongezwa sasa, kipi kilianza na ilikuchukua muda gani, na malighafi upatikanaji wake umekaa vipi? Maanake hapo umetumia malighafi ya vyuma, si vipya, ni vile vya kuungaunga kutokana na hali yako, ilikuwaje?
Mwanzo kwanza muda uliochukua kwa mpaka sasa ni kama miezi 5 hivi tangu nimeanza kupambana nacho hichi kitu. Lakini pia nilikuwa nakutana na changamoto za ugumu wa kimaisha, kwa sababu nilikuwa nafikiria kitu alafu naangalia kwanza kitawezekana, ila nikajipa moyo nikasema kwa sababu ni wazo langu na mawazo yangu huwa hayafeli, lazima kitu kifanyike. Sasa nikaanza kuanza na moja baada ya jingine. Kwa hiyo lazima nianze kutafuta fikra kwanza. Nikakaa nikachora kitu kichwani mwangu katika mawazo, nikapata mchoro kamili. Ule mchoro nikaja nikauhamishia kwenye daftari. Nilipopata ule mchoro kwa daftari nikauhamisha kila kitu, nikajua hapa hiki kitakopo hivi, hiki kitakopo hiki, kitakopo hiki. Nikaona kwamba inawezekana. Sasa baada ya pale nikaanza kusema sasa ndo naanza kutafuta vifaa. Naanza na nini? Nikaona kwamba cha kwanza kabisa nianze kutafuta matairi, shock up, nikajua vyuma vitapatikana. Nilipokamilisha matairi na shock up, nikaanza sasa kutafuta vyuma. Nikaanza hiki na hiki na hiki, lakini mwisho wa siku nikaona baada ya vyuma ninavyotafuta nikajikuta kwamba sina utaalamu wa vyuma na sijui chuma gani kitakuwa kina uzito sana, kina uzito sana, na chombo changu kitahitaji chuma cha aina gani. Moja kwa moja sasa nikasema hapa nitafute msingi ili nimuone fundi, kwa sababu mimi sio fundi wa kuchomelea. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa natafuta nitegemee mafundi ambao kazi yao kuchomelea. Kwa hiyo baada ya pale mimi nikabidi sasa nikatafuta mfuko, pesa, nikaenda kwa mafundi. Nikaenda kwa fundi wa kwanza, akala hela kidogo, kazi ikaishia njiani. Kwanza unapokwenda kumuona fundi anakuchukulia kama vile wewe unachomwambia, kama vile wewe huna ujielewi. Wewe unakwenda na mawazo yako ambayo mawazo unayafikiria kwa wakati ujao kinaweza kuwa kikaa kitu fulani. Lakini yeye anaweza kukudharau, lakini kwa sababu anataka hela anakulopokea kwa kazi yako hiyo, nipe kiasi fulani. Ukijaribu kulialia anakuambia wewe unataka utengeze kitu bwana, lete kiasi fulani. Sasa kwa sababu na mimi sio fundi, basi nakubaliana naye. Nitakapokubaliana naye natoa pesa yangu, anaanza kutengeneza. Anapotengeneza pale unakuja kukuta anatengeneza kitu ambacho sicho, mnaanza kuvutana pale hapa na hapa na nini. Mwisho wa siku mpaka ikawa imefikia hivi. Lakini sasa baada ya hapo kukamisha vifaa, nilienda kumkuta fundi mmoja ambaye yeye, kwa sababu nilipita baadhi ya mafundi, lakini nilimpata fundi mmoja ambaye yeye alisimama na wazo langu, Kwa makubaliano ya kiwango fulani ya pesa. Akachukua pesa ile pale, akaanzisha ramani, nikamwelekeza, akawa anakosea, namuelekeza hapa hivi hapa hivi. Na bahati nzuri alikuwa na utaalamu kidogo, ndo akawa amenifikisha katika ramani yangu ambayo inakusudiwa, ndio ikawa imefikia hapo.
Sawa. Kwa hiyo hapa wewe ulikwenda na wazo la ubunifu ambao limetoka kichwani kwako, ukaenda ukampelekea mfundi, ndio akaleta hiki ambacho tunachokiona hapa.
Ndio. Ndio.
Kuna tairi mbili hizi. Kwa nini umeamua kuweka tairi mbili?
Kwanza swala la fundi, kwa sababu nimepitia mafundi tofauti tofauti. Mafundi kama mfano yule fundi wa mwisho nilikopo nitoka naye, nikakuta kuna nafasi fulani kama inavuta upande. Alafu nikakuta kwamba balance yake bado hajatimia. Nikaona cha kufanya hapa nijiongeze tena mwenyewe. Nifanye nini ili niweze nikapata tairi, nikapata balance. Nikaona hapa nijaribu kuweka tairi la katikati. Ndio nikafikiria, nikachora, nikaona inatulia, nikajaribu kuweka. Lakini kabla ya kuweka akili ikawa inaniumiza sana kwamba nitawezaje kuendesha tairi la katikati na huku lipo ili niweze nikakata kona na kazi ikaenda vizuri. Lakini nikaja kugundua kuna baadhi ya vifaa ambavyo kutoka katika injini huku au upande huku wa pikipiki kufika huku vinakataa, kama kebo na nini, vitu kama hivyo vilikuwa vinashindikana. Nikasema hapa haiwezekani, kivyovyote lazima tairi likae katikati, lakini steering ikae huku mwisho. Sasa likaja wazo, nitakataje kona? Kwa hiyo baada ya hapo kufikiria sana nitakataje kona, nikaanza sasa kuzunguka kujaribu kuuliza watu, lakini kwa bahati mbaya ukimpelekea mtu, tukija kujaribisha wazo anafeli, ukipelekea mtu hivi na hivi anafeli. Ukishirikiana na watu mwisho wa siku watu wanakuangusha. Nikasema hapa nitulie mwenyewe, nisimwambie mtu yoyote, nitafute mwenyewe cha kufanya. Nikawa nakaa ndani nafikiria, nafikiria wazo la kwanza, wazo la pili. Kwanza niligundua kwamba nitumie ball joint ambazo kwenye magari. Pili, nilifikiria niseme kama gari inaweza kukata kona, kwa nini mimi si design kitu kama gari kikakata kona? Ikanibidi nikatafute ball joint ili niweke na mimi niwe nikajaribu kukata kona. Nikajaribu huo mfumo ukashindikana, ukawa haiwezekani kabisa. Ndio kabidi sasa nikasema hapa kwa nini sitafute bearing? Nikatafuta bearing. Nikatafuta nyingi, nikajaribu kudesign kitu fulani hivi kwa kutumia bearing ili kiweze bearing zinavyozunguka kiwe kinakata kona. Ikashindikana. Nikarudi tena ndani. Nikakaa kama wiki mbili hivi, nikapata jibu la uhakika. Nikasema kuna kitu ambacho naweza kukifanya. Na hichi kitu nikaona kitanisaidia. Nikaona bwana, nikatumia vitu kama hivi. Nini zinaitwa hizi cross joint ambazo
Hizo za kuchonga tu za kienyeji yenyeji.
za kienyeji. Nikaamua kutafuta za kiwango nachokitaka mimi. Na nikasema hiki kitu kwa mfano ukifunga pikipiki ikiwa natembea, kuna sehemu kuna mashimo, kwa hiyo lazima kuwa kuna balance. Ikienda juu na chini iwe inacheza, lakini mbele na nyuma katika kukata kona inacheza. Kwa hiyo nikatengeza hichi kitu ambacho mimi nakiita kiganja, kinazunguka namna hii, huku kinakwenda huku kinakwenda kokote kwa kutumia cross joint. Kwa hiyo imeshakubali, naona imeshakamilika. Katika swala la kona hakuna shida kabisa, nimesha design kama hivi unavyoona, unaweza kukata kote kote ukakata na kila kitu kikakaa vizuri na wala haina shaka.
Swali la kizushi hapo hapo haraka haraka.
Ndio.
Mpaka sasa mradi wetu utakuwa umeshatumia shilingi ngapi?
Yaani mradi kama mradi kwa mzunguko, kwa sababu mzunguko umekuwa mrefu, tunabomoa na kujenga kila siku. Hapa naweza kuwa nimefikisha kama milioni 2 na kidogo, kwa sababu nimehangaika sana kwa mafundi tofauti tofauti. Lakini kwa hesabu ya kamili kama hivi imeshakamilika mchoro, milioni 2 haiwezi kufika. Kwa kutengeneza, kwa mfano nishajua hivi na nyoosha sasa kutengeneza, vipimo vyangu ninavyo na kila kitu, ni hela ndogo sana. Ni hela ndogo sana ya Kitanzania ambayo tunaweza kutengeneza kitu kikawa kina faida kwetu.
Okay.
Ndio.
Sawa. Sasa lipi ambalo unataka kuzungumza? Manake nyuma ya pazia tulizungumza ukasema bwana, mimi nataka hii nifanye ya kibiashara na nini, lakini upande wa serikali kuweza kupata vibali na nini na nini. Lipi unataka?
Yaani hiki chombo tuseme tu kwamba hili wazo ni wazo zuri sana kwa taifa letu la Tanzania. Taifa la Tanzania lina watu wengi sana, na watu wengi hao wengi wao ni katika hali ya chini. Maisha yetu sisi tunategemea sana mashine ambazo zitakuwa zina bei rahisi, zitatusaidia sisi vijijini kuendeleza maisha yetu. Lakini kwa chombo hiki ni simple, kwa sababu tukiangalia mzunguko wa pikipiki Tanzania, pikipiki ni nyingi sana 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 Tanzania. Sasa ukikaa ukifumba macho ukasema hizi pikipiki zote zinatoka China, India, hivi tunaingizia China na India shingapi sisi kwa mwaka? Ndani ya miaka kadhaa India tumeipa shingapi kutoka Tanzania kwa hizi pikipiki tunazonunua? Lakini nikienda mbali zaidi tukiangalia swala la labda bajaji. Zimefikia kipindi mpaka bajaji thamani yake Ni kitu cha kawaida, ni chombo cha kawaida, ni pikipiki, lakini imefika mpaka milioni 7 na kuendelea 8 huko. Umeona kitu ambacho ni gharama kubwa. Sasa kwa chombo kama hiki, kwa sababu kina uwezo wa kufanya kazi kama pikipiki, kinaweza kufanya kazi kama bajaji, lakini pia hii ni gari kwa sababu ina matairi manne tu, huko tunaweza tukaidesign vyovyote ikasimama kama gari. Malengo yangu mimi ni kuiomba serikali, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu, na wizara zake, wizara ya usafirishaji, wizara ya viwanda na biashara, wizara ya kazi. Kwa chombo hiki tunaweza kuingiza nchi yetu mapato ya kutosha. Tunaweza kuwasaidia wananchi wetu, kuwarahisishia maisha kwa namna fulani, wakawa na maisha tofauti na tulivyokuwa tunafikiria. Kwa sababu kwa chombo hiki tunaweza tukabeba abiria. Kama tunaweza kupata kiwanda tukatengeneza chombo chetu kikapimwa, kikawa kina ubora sawa sawa, ubora wa kimataifa, tukaweza kutengeneza, tukaweza kuuza nje ya nchi, tukauza hapa hapa ndani ya nchi yetu, kikatuletea pesa zetu humu ndani na pesa za kutoka nje. Umeona? Lakini pia tukawa tumewarahisishia watu shughuli zao kupitia chombo hichi. Lakini pia tukaweza kuidhibiti pesa yetu baada ya kutoa milioni 8 kununua bajaji, ikatoka milioni 2 tu au milioni 1, kikapatikana chombo kama hiki, Mtanzania akatumia kwa bei rahisi na kwa hela yetu ya ndani. Kwa hiyo kwa chombo hiki malengo yangu mimi ni kuiomba serikali kupitia wizara au wadau, mtu yoyote ambaye anaweza akasapoti wazo langu, tukashirikiana tukakaa chini. Hiki chombo tunaweza mimi nimeshakuwa katika process fulani za usajili, lakini pia tunaweza tukakamilisha kabisa usajili ikatimia, tukakitengeza chombo kikatimia kabisa, kwa sababu kama unavyoona kinatakiwa kiwe kina bodi, mtu akikaa anakaa ndani. Mimi hapa nimekaa natakiwa niwe ndani, kioo, seti mila, nini, kila kitu kinavyoonekana kiwe kiko safi. Baada ya hapo usajili unakamilika, kinaenda kupima katika viwango kuonekana balansi yake, uwezo wake, kinahitaji nini. Basi wanatukosoa, wakitukosoa tunarudi nyuma, tunakaa chini, tunarekebisha kinavyohitajika, kinatimia. Kikitimia tunaweza kufanya kiwanda. Kuna vitu kama hivi nimebuni mwenyewe kichwani mwangu, Tanzania hakuna, duniani hakuna. Gari zinakata kona lakini hazikati kwa system hii.
Kweli. Kweli.
Hamna system hii. Hii system nimebuni peke yangu kwa akili yangu chumbani. Umeona mchoro wangu duniani mimi ndio peke yangu nimetengeneza hiki, hakuna mtu mwingine duniani. Kwa hiyo kwa swala kama hili tunaweza kutengeneza vipuri, tukatengeneza kiwanda chetu, tukatengeneza bodi kama hili, tukatengeneza vipuri vyetu, tukauza, kwamba tukatengeza vya kwetu. Mtu akienda dukani anauliza nataka sprocket ya Tanzania, anachukua. Nataka ya China, anachukua. Nataka ya India, anachukua. Lakini na sisi tuna uwezo wa kutengeneza vitu kama hivi. Kwa hiyo ni jukumu la serikali sasa, ni jukumu la wadau wazalendo wa nchi, wenye uchungu na nchi, wanaotazama nchi ya kesho yake, basi watuwezeshe mawazo yetu yasipotee.
Sawa.
Ndio
Bana, mimi nashukuru sana na nafikiri hichi ulichokizungumza hapa kitakuwa kimefika vizuri kabisa masikioni kwa wenye mamlaka. Unapatikana vipi labda mawasiliano?
mimi napatikana kwa namba ya simu. Kwanza mimi kwetu ni Itigi, wilaya Manyoni. Itigi sasa hivi ni wilaya ya Itigi, mkoa wa Singida. Lakini napoishi ni Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, kata ya Toangoma. Ukifika mazingira ya Toangoma, maana Toangoma mimi ndio napoishi na kwangu na familia yangu na ndio makazi yangu ya kudumu. Kwa hiyo ukifika Toangoma wilaya ya Temeke, ukauliza mimi namtafuta Omari Mwandala, basi bodaboda yoyote atakuleta au raia wa pale watakuleta, kwa sababu wananitambua sana. Wanatambua kwa shughuli zangu na jitihada zangu na shughuli tofauti tofauti za kijamii. Lakini pia ukitaka kunitafuta kupitia simu unanipata, namba yangu ni 0688 85 86 95, 0688 85 86 95. Pia ni namba ya Tigo 0657 5 5 5 5 2 5. Yaani 55 55 25. Hiyo ndio namba yangu ya simu, Omari Mwandala. Ukinitafuta wakati wote nipo hewani. Nakaribisha mtu yoyote mwenye wazo la kunisaidia kuongeza wazo hapa, mtu yoyote mwenye wazo la kutaka kuendeleza maendelezo ya Tanzania, lakini nataka sana wazalendo na wenye uchungu wa nchi hii kwa ajili ya faida ya nchi hii.
Asante sana.
Asante.
Bwana Mwandala, asante sana kutoka Singida. Ukitoka Singida unaingia Itigi, ukitoka Itigi unaingia Manyoni, ukitoka Manyoni unaingia Igalula, ukitoka Igalula unaingia Tabora. Uongo?
Tabora, Tabora. Mimi ni Nyamwezi na le Nyamwezi gete.
Baba. Asante. Wameja.
Waweze wawa.
Asante sana. Bwana, mimi sina la zaidi, nashukuru sana.
Asante sana, mimi nawashukuruni sana.
Kwa kunitembelea, na nashukuru media zote na wanawashukuru watu wote ambao wanaweza kunisupport na kunipa mawazo, kwa sababu unapopita barabarani kuna watu wananishangaa sana, wengine mpaka wanatamani wanafuata na pikipiki, na kuna kipindi wanafuata utafikiri mimi ndio malikia, pikipiki zimenizunguka, wanataka kujua nini kimefanyika. Lakini kuna wengine wanashangaa, wanaogopa kusema, lakini nawakaribisha mtu yote mwenye kutaka kujua, anakuja kujua, pengine naye anaweza kuwa na mawazo mazuri kuliko mimi, tukafanya kitu ambacho ni kizuri zaidi.
Asante sana.
Asante.
Bana, shukran sana. Bana, sina la zaidi kutoka hapa Kigamboni roundabout hapa, huku makutano ya kutoka Darajani kule unatoka Feli, tunaenda zetu hivi Kibada, si ndivyo eh?
Asante, asante. Ndio, ndio.
Shukran sana. Tosha kabisa. Tosha, geuze.
Bwana kagozie pale mbele. Aone kwamba kinakimbia tu.